Yeah, kama ulivyozungumza nimesikia ukiacha kwamba Irani pia kwamba kuna maeneo ambayo imeshambulia Israel ya nyeti pia. Hata wao pia wanatoa hizo taarifa kwamba wameshambulia si meli 11 za Irani. Lakini si pia kuna taarifa ambayo nimesikia kwamba mke wa aliyekuwa Ali Khamenei pia naye amefariki pia katika hilo shambulizi na mtoto wake pia.
Naam. Ni kweli wamefariki na mtoto wake na nasema mjukuu na mkwe. Unajua sisi nilisema hivi, kadri tunavyoenda kuna taarifa zinaibuka. Mara ya mwisho tuliongelea kifo cha Khamenei, ilikuwa haijatoka taarifa. Imetoka taarifa rasmi kwamba Khamenei viongozi nani walinzi wanani walimfuata, naomba tukuchukue tukuhamishie kwenye banka, kwenye andaki. Akasema mkiweza kuhamisha Wairani milioni 90 na mimi nitahama. Kwa hiyo kama hamwezi mimi nitabaki hapa. Basi tukuletee ulinzi wa ziada. Akasema kama mtaweza kuleta ulinzi wa ziada kwa Wairani milioni 90 basi ndo mimi nitakubali mniletee ulinzi wa ziada. Basi tukuhamishe. Akasema hapana. Unajua yule alikuwa na miaka 86. Sawa. Ni mmoja ya viongozi bora kabisa wa Iran. Yote ambayo unayaona sasa hivi, Khomeini hakukaa muda mrefu sana madarakani. Baada ya kuondoka kwake ndo akaja Khamenei. Khamenei ndo program yote ambayo unaiona imefanyika chini yake. Kwa hiyo he was very smart. Na ambao wana Fuse wanafahamu, niliwaambia wataalamu ambao wanatoa ripoti ambayo haiko biased wanakwambia the most intelligent people are Persians. Watu wenye akili zaidi ni Wafursi, Waajemi. Kwa hiyo ukiangalia pamoja na vikwazo vyote walivyowekewa na vita vyote wanavyopigwa na kuuawa mascientist wao na kila kitu kwa miaka mirefu, wameweza kuwa na jeshi imara kama hivi. Wameweza kuwa na mauniversity ambayo yana bana, Wairani wana akili wewe. Wairani wana wasomi. Ni kwamba tu sisi hatupati kuona wala kuambiwa wanachokifanya. Kwa hiyo vyote vimefanyika chini ya utawala wake ya miaka 35. Ndani ya miaka 35 inasemekana kwanza alikuwa anaumwa, ni mtu mzima, alafu alishawacha, niliongelea SOP, Standard Operating Procedure, alishaacha line of succession. Mimi nikifariki atachukua nani, nani itakuwaje, utaratibu
Wote amewaacha.
wote upo. Kwa hiyo yeye alichoki, yani kwa ufupi he went out on his terms, kwamba aliondoka katika hii dunia kwa namna anayoitaka yeye, ambayo ni shahidi, ameuawa kama shahidi. Kwa hiyo yuko pale yeye na wake zake na waliokuwa nayo wameuawa kama shahidi, kwa sababu wameuawa katika hali ya kuitetea nchi yao, katika hali ya ujasiri, sio ya uoga. Naomba nikuulize, Netanyahu yuko wapi sasa hivi? Una taarifa yuko wapi?
Nilikuwa na swali ambalo nataka nikuulize.
Ehe. No, sasa unafahamu tu umekutana na taarifa sehemu ambayo yupo?
Hapana bwana.
Netanyahu yuko Ujerumani. Imeonyesha kabisa yeye na ndege yake kasepa kaenda kule. Vita vya kwanza vile, same thing, alikimbia. Viongozi wote ambao sisi tunaaminishwa ni wabaya, lakini baadaye tunakuja kugundua kwamba ni propaganda. Wajasiri ambao walikuwa wazalendo, hata mmoja hajakimbia nchi yake. Khamenei amefia hapo hapo. Saddam alikuwa na option tena. Khamenei alipewa mpaka option na Urusi, njoo tutakuhifadhi sisi, kama Bashar al-Assad ambaye yuko Urusi kapewa option hiyo, akasema hapana, niko hapa hapa. Sawa. Saddam alikuwa na option ya kukimbia. Kuna nchi kadhaa zilikuwa ziko tayari kumpa ulinzi, akasema mimi nabaki hapa hapa. Gaddafi alikuwa na uwezo wa kukimbia, kabakia pale pale, na viongozi wengine wengi ambao ni wazalendo na mpaka dakika ya mwisho wameamua kubakia pale pale, lakini hawa huwa wanakimbia nchi zao. Na hapo ndo tumegusia hii nini, nikakumbuka tena kauli ya nani, ya watu wawili, Idi Amin ambaye pia tunaaminishwa kwamba alikuwa ni mtu mbaya, na ukiangalia pia naye alikuwa na bifu na nani, na Waisraeli. Sawa, alisema nimewafukuza Waisraeli katika nchi hii kwa sababu ningewaacha walikuwa wanaiteka uchumi wa Uganda. Idi Amin huyo. Nelson Mandela katika kuhojiwa akasema hakuna nchi ambayo inasababisha madhara na gaidi namba 1 duniani kama Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku leo hii unataka mimi niwe neutral, ndio hivi vitu ambavyo nashindwa kuelewa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia watu wanatakiwa wavielewe. Naam. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii.
Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.